Nchi yetu imeingia mikataba mingi tu, mingi ya kimataifa. Na mikataba mingi ukitaka kuja kuitekeleza nchini kwako ni lazima uridhie, ufuate utaratibu wa kuliko kwa mujibu wa ile ibara ya 63(3)(e) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lazima bunge liridhie. Kwa hiyo sisi kama serikali huwa tunaanzisha mchakato wa ndani mpaka kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Na baada ya hapo hiyo mikataba inakwenda bungeni. Na wabunge wanajadili. Bunge sasa wakati wa kujadili lina mamlaka ya kuomba maoni kwa wananchi. Pale sasa ndipo wananchi wanakwenda wanachangia. Kwa hiyo mkataba huu ulikwenda bungeni kupata maoni ya wananchi. Utaratibu wa kuomba maoni kwenye mkataba wa kimataifa haufanywi na serikali kuu. Ni bunge, kwa sababu bunge ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo bunge lilipoitisha maoni ndipo yalipo mkataba huu sasa ulipofika kwa wananchi. Na wananchi wakaanza kujadili. Lakini mkataba huu si wa kwanza wa IGA. Tuna mkataba kama huu huu. Provision hizi hizi, tena hizi kidogo zina utofauti mdogo, uliridhiwa mwaka 2017 na bunge. Lakini hatukuona hiyo commotion inayotokea kuhusu lile bomba la mafuta la Chongoleani.
Ndio.
Upo mkataba ulisainiwa kama huu baina ya serikali yetu na Uganda. Na ndio uliowezesha sasa ile mikataba ya miradi kuja kujadiliwa na kusainiwa. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanapata taarifa kupitia wabunge wao. Kwa sababu wabunge ni wawakilishi wao. Na wabunge huwa wanaomba maoni kwa wananchi ili waende kuwawakilisha bungeni kwenye process ya kuridhia.